Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time and all the time. God is good. Hebu nipatie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza mimi nataka kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku njema ametupatia siku ya leo, ambapo mimi na wenzetu tumepata nafasi kuja kwa hii kanisa na kukutana na viongozi wote wa makanisa kutoka Kapsokwony, kutoka Kaptamaa, kutoka mlima huu, tuje hapa tuzungumze nanyi. Hebu wote jipigie makofi. Ya pili, kuwashukuru wote kwa kuacha kazi zenu na kuitikia mwito wa sisi kuja hapa mtusikize. Bishop huyu namshukuru kwa sababu hii ni mara yangu ya pili kuja kwa hii kanisa. Vile mwenzangu alisema, nilikuwa hapa 2017, mkaniombea Bishop na nikapita. Sasa nashukuru sana. Nashukuru chairman wa mabishops na pastors katika Bungoma County. Nimekuwa na mkutano nao mingi na tulikuwa tumesikizana nao kuwa mimi niita viongozi wakuje kwangu nyumbani Ndengelwa, kutoka kwa sub county zote wakuje huko. Lakini hawa, hata tulikuwa na mkutano, wewe pia ulikuwa hapo. Hawa wakasema badala ya kuita, kwa sababu wenye watakuja Ndengelwa watakuwa wachache, wewe tembelea hawa wachungaji kwa masub county zao. Na chairman, last week nilikuwa nimeenda safari Nairobi, nikiwa Nairobi nikampigia simu na akaniambia sub county ya kwanza yenye lazima uanzie ni Mlima Elgon. Sasa mimi nikampigia jana simu akaniambia ni saa 12. Nikasema saa 12 mimi ni mchapakazi, saa 12 mimi nitakuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia mimi nitakuwa hapo saa 12. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha niwe hapa mapema leo na tuwe pamoja. Chenye nataka kusema, na niliambia hawa na nimeambia hata wewe Bishop ulikuwa hapo, nimesema wakati huu mkinipatia nafasi niwe tena gavana wa jimbo la Bungoma, saizi mimi I want a partnership between my government and the religious leaders of Bungoma County. Chenye mumeuliza tumeongea kitambo. Nimesema kwa serikali yangu this time round lazima kwa executive team tutafute representation of the religious leaders katika hiyo timu. Hiyo tumesikizana na nimesema na nimetoa hiyo ahadi that the church will be part of my executive, kwa sababu nyinyi pia wengi wanasema pia mimi I'm a very prayerful person. Hata leo asubuhi mimi huwa naomba kila asubuhi, na nimesema wakati huu lazima nitembee na kanisa kwa serikali yangu. Chenye nitaomba nyinyi, mimi muende mtafute kura tupite, then mkuje mniambia, "Bwana, wewe ulisema kwa hii executive lazima tupatie nafasi." Mimi nitakuwa hapa niwapatie nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. La tatu, sheria ya Kenya inasema tarehe 9 mwezi wa 8 tunaenda kura. La muhimu kama kanisa, we must have peaceful elections. Na ninyi kama kanisa, you must go out of your way to pray for this country, to pray for this county, so that we can have peaceful elections. What we saw yesterday in Nairobi cannot be tolerated.
Tunataka watu wafanye siasa, wafanye siasa zao kwa amani, twende tupige kura na tupige kura kwa amani. We don't want any leader anywhere akataliwe kwenda mahali. We want peaceful elections. Na mimi nasimama hapa kama gavana wa jimbo la Bungoma, and I want to emphasize and say, mimi nikiwa kama gavana wa jimbo la Bungoma, naenda kuhakikisha that we have peaceful elections in Bungoma County. That is a very important thing that the church must do. What we saw yesterday on TV is unacceptable. Wacha watu wafanye siasa. Kama mtu amebuku mahali kwenda kuzungumza, aende afanye siasa yake, aende. Hakuna haja kuzuia mtu. We want peaceful elections. La nne, la maana zaidi, mimi nataka kuambia wachungaji wenye muko hapa, wakaazi wa Mlima Elgon, if there's a government that matters to the people of Mount Elgon, it is probably not the national government. It is the county government of Bungoma. The government that will have a huge impact on the livelihood ya watu wa mlima. Sio national government, ni government yenye inakaa Bungoma. If there is a government that the people of Mount Elgon should come out and make a decision and ensure that we have the right person, ni serikali ya kaunti ya Bungoma. Today, if there's a bad road, hamtakimbia kwa Uhuru, mtakimbia kwa Wangamati. If there's a problem, the way mchungaji anasema shule, mtakimbia kwa Wangamati, Uhuru yuko mbali sana. That is why we have devolution in this country. Devolution is the solution to economic empowerment of our counties. Na mimi nawauliza, kama mnatoka, angalia serikali yenye mnachukua Bungoma. When you look at what we have done, na with the due respect, DG yuko hapa, lakini ukiangalia kazi yenye mimi nimefanya kutoka 2017 mpaka saa hizi na kazi yenye ilifanywa kutoka 2013 mpaka 17, I can tell you, you cannot compare. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukija tu kwa hii ward, Hillary aseme ECD classes zenye tulijenga katika hii Elgon ward from 2013 mpaka 2017, na uicompare from 2017 mpaka saa hizi, hauwezi compare. Today, hii mlima tumeleta KMTC. This KMTC, juzi tumekuwa na former DG, tumekuwa na mbunge Mheshimiwa Kapondi, tumekuwa na chief officer, tumekuwa na Pamela. This KMTC vile imekuja hapa Kapsokwony, inaenda kubadilisha Kapsokwony. KMTC hii, when we have 1,000 students sitting at that KMTC, those students must eat every day, breakfast, lunch, supper. Hiyo chakula itakuwa inatoka wapi? Itakuwa inatoka wapi? So itakuwa inatoka hapa. Those kids, kwa sababu hatutajenga hostels mapema, those kids must sleep somewhere. Hello? Hapa utapata hostels will just come up without anybody even asking them to build. Bwana Yesu asifiwe. Those kids wakifika jioni, nyinyi ni wachungaji, lakini wataanza kutembea hii Kapsokwony town. There will be money flowing all over. When that KMTC is functional, chenye Hillary amesema, hawa watoto lazima wakuwe trained, wakuwe wafanye practicals. We must expand the Kapsokwony Sub-County Hospital. When you have a KMTC here, you don't know in 10 years' time what will happen with that. When Kibabii Diploma started 20 years ago, nobody ever imagined that Kibabii Diploma will turn into a university.
20 years down the road. When that KMTC starts here, you don't know in 20 years' time what it will be. Kibabii has changed just because we have a public university there. This college is going to change this place. Hello? Bwana Yesu asifiwe. That project is a partnership between sisi serikali ya county na CDF ya Mheshimiwa Kapundu. Bwana Yesu asifiwe. So it is going to change this place. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Na tumefanya vitu zingine. Scholarship program yenye tumeanzisha hapa Mlima, saizi nimechukua watoto wenye wako kwa scholarship program about 2000, 3000 wenye nafunza kulipa school fees kutoka form 1 mpaka form 4. The first group of students wenye nilichukua kwa scholarship, Bishop, ni 2018, watoto 500. Results zilitoka. Out of those 500, 16 got straight A's. Out of those 16 A's, five zimekuwa Mlima hii. There's a boy anatoka Kamuneru. I think juzi when we were having the KMTC, he was there. That boy, mamake ni mama mboga. That boy did standard 8 in 2018. Akapita vizuri. Huyo mamake hakujua anaenda wapi. They trekked, walitembea na miguu 2018 kutoka Kamuneru mpaka kwa ofisi yangu wapi? Bungoma. Nikachukua huyo kijana nikamweka kwa scholarship, akaenda Tenwek High School. Huyo kijana amepata straight A. When the results came out, hata wenye mnaangalia kwa Facebook, he was the first boy, they walked with the mother from Kamuneru mpaka kwa ofisi yangu kunionyesha results. Amepata plain A. There's a family that I visited once in Chebiuk. Mama, hawa vijana ni wawili. Mama yao, the father died during, I think, the 1990, I think somewhere, hii maneno ya election ya 2007, post-election violence. Baba akakufa. Vile baba alikufa, mamao kichwa ikaruka. And I visited those boys in 2019. Nikaenda nikawatembelea huko juu kwa mlima huko. Kichwa ya mamao ikaruka. Hawa watoto, shangazi wao, the sister to the father, akawachukua. Nilikuwa nimeanzisha scholarship program, nikawachukua. Huyo kijana mmoja akaenda Kapenguria, mwingine akaenda Kapsabet. So one day nikaamka tu, you know, someone just came to me, nikafikiria juu ya vijana vile walikuja and the mother ran mad, kichwa imeruka. I decided to visit them in Kubra. Nikaenda huko, hata wengine kama mnaona kwa Facebook, nilikuwa kwa boots mapema asubuhi kama saa hizi. Hata kwa TV mliniona nilikuwa mapema. Vile nilifika huko, nikapiga, nikaambia mama, wakanipatia simu, nikapigia principal wa Kapsabet, nikaongea yeye, nikapigia principal wa Kapenguria, nikaongea na yeye na nikaongea na vijana kama wako shuleni. When I was speaking with the boy in Kapsabet, nikamwambia, "Sasa wewe, sisi tumekupeleka shule. What do you want to be in life?" Akaniambia, "Mimi nataka nisome so that nikuwe daktari, nikuje nitibu mamangu mwenye kichwa imeruka." You know, I shed tears. Because this boy is in school and he's thinking about his mother. And thank God, This boy scored an A minus. Huyo kijana alipata A minus kwa hii mtihani imetoka. This scholarship program is real. It's changing lives. In another 10 years, hii mlima tutakuwa na madaktari, tutakuwa na ma-engineers to the level that has never been experienced for the last 50 years. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa leo mimi nimekuja hapa, nimesema mambo mengi. Nimekuja hapa kuwaomba that tarehe 9 mwezi wa 8, as we go to elections, munipatie nafasi niendelee na kazi yenye tumeanza hapa Bungoma. Mnakubali? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mnakubali mtanipatia nafasi? Yes. Ya pili pia nawaomba mkitoka hapa, be ambassadors of this government. Religious leaders, the way Bishop alisema, you have a lot of influence. Today muko hapa maybe 100, 150. I know one religious leader can influence even to 500 people. Na mimi nawaomba, vile mwenzangu former DG amesema, nimekaa chini, I have had a lot of delegations. Na nimesema raundi hii Mlima Elgon, last time nilikuwa na CEC mmoja, nilikuwa na chief officer wawili watatu, but this time I'm expanding that. Kwa serikali yangu kutoka mlima huu tutakuwa na two CECs. Bwana Yesu asifiwe. Hivi karibuni nimeongea na wenzangu, niko naenda kupiga mikutano. Niko naenda kupiga mkutano moja Cheptais, ingine Kopsiro, ingine Kaptama, ingine hapa, kuelezea wakaazi wa Elgon their stake in my government starting 10th of August 2022. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nikipata nafasi nirudi kama gavana wa jimbo la Bungoma, ajenda yangu kubwa, tutaendelea na maneno ya masomo, tutaendelea maneno ya barabara, tutaendelea maneno ya health, lakini ajenda yangu kubwa nikirudi kama gavana wa jimbo la Bungoma ni kuangalia vile tunaweza saidia vijana wenye wameenda shule wapate nafasi ya employment. Na hiyo ajenda ya employment itatatuliwa tukiangalia maneno ya kupanua viwanda katika Bungoma hii. How do we create more factories katika Bungoma? That is the only way uta address maneno ya unemployment katika Bungoma. Serikali ya Bungoma haiwezi patia vijana wetu kazi wote. We must find a ways of creating employment. The only way ya create employment ni kupanua viwanda. Nimeambia wenzangu hapa Mlima, nimeanzisha kiwanda cha kufanya milling ya kahawa Chesikaki, lakini we have an opportunity ya kuanzisha kiwanda cha tea factory katika hii sehemu ya Kapsokwony na Kaptama. Tuna nafasi ya kuanzisha kiwanda cha tomatoes na potatoes katika Kopsiro ama sehemu fulani. That is my biggest agenda nikirudi tena kuwa gavana wa jimbo la Bungoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo jamaa mwingine akuja, niweke hapa, mniweke hapa, muangalie nani ana sera ya kutembeza hii. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jamaa akisimama hapa, mniweke hapa, you will know. Ni kama usiku na mchana. That one, anaweza nishinda maneno ya story, lakini maneno ya kazi hawezi nishinda. Bwana Yesu asifiwe. I want to take this county to the next level. Urbanization. Nimeanzisha municipality Bungoma.
Nimeanzisha municipality Kimilili. Now you can go to Kimilili and see what it is doing. Saa hizi tuko tunaanzisha municipality Chwele. Tuko tunaanzisha municipality Webuye. Huyo anajua. Tuko tunaanzisha, we are creating town councils. Nimesema Malakisi itakuwa town council. Mianga itakuwa town council. Sirisia, we want to make it a town council. Cheptais inaenda kuwa town council. Kapsokwony inaenda kuwa town council. Naitiri inaenda kuwa town council. Town council, nikileta hapa town council, I'm preparing this town council to be municipalities in the next 2-3 years. Hiyo ya town council, barua already iko Nairobi. For Kapsokwony to be a town council. That is already in Nairobi. Sio kitu nasema ati tunaenda kufanya. Hiyo is already in Nairobi. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Lakini raundi hii nawaomba watu wa mlima. 2017 huyu jamaa akiwa na rafiki yangu alinichenga sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara hii mimi naomba Bwana, si tutembelee pamoja? Mnakubali tutembelee pamoja? Mnakubali tutembelee pamoja? Mi naomba tu tufanye siasa kwa siasa ya amani, tutembee pamoja. Niko narudi. Hii raundi hii mtaniona. Hii mlima niko naenda kuzungukia tu. Unajua kwa Kilugha, wacha niseme hii, kwa Kilugha wanasema kama unatafuta msichana lazima uzungukie. Huyu msichana wa Elgon mimi nitazungukia tu hapa hapa. Next week niko tu tena hapa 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 hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwachie hapo, naona tuna watu wengi hapo nje. Niwachie hapo na kuwashukuru, na pia mtuombee, muombee nchi, muombee viongozi, mtuombee pia sisi tufanye kampeni na tufanye kampeni kwa amani. Ya mwisho tu kusema tukitoka, maybe mapadri na chair na ninyi, mimi mtabaki hapa, alafu wengine twende huko nje, tuzungumze nao nje, alafu tumalizane. Otherwise, asanteni sana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante, Your Excellency. Thank you for such a inspiring